Kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha kwa zaidi ya siku 45, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa mpaka sasa viwanda vyote vya sukari nchini havifanyi uzalishaji kutokana na athari zinazotokana na mvua hizo. Waziri Bashe amesema hayo baada tu ya kutembelea kiwanda cha sukari cha Bagamoyo na shamba la miwa kinachomilikiwa na kampuni ya Bakhresa Group. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi kutokea Bagamoyo.
Nimekuja kutembelea shamba la Bagamoyo Sugar. Kama mnavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya tano ilimpatia Mzee Bakhresa eneo hili na amekuwa akifanya development kwa muda mrefu, na mwaka jana ameanza uzalishaji wa sukari. Mwaka wa kwanza ameanza uzalishaji wa tani 18,000. Mwaka huu alitaraji kufika tani 30,000, lakini kutokana na uwepo wa mvua nyingi ambazo wamepata katika eneo hili, wamepoteza siku za uzalishaji zaidi ya 40, na bado kuna siku zingine 9 au 10 hawatoanza uzalishaji. Jua limewaka, lakini kwa ukiangalia aina yao ya kilimo na modern technology wanayotumia inawafanya wao miwa wao unakuwa unashonana sana. Kwa hiyo hata muda wa kuchukua wa eneo wengine wangepata hizi siku kadhaa walizopata za jua, watu wangeshaingia kwenda kuvuna, lakini ukiangalia wao bado chini kuna unyevu. Lakini kingine ambacho kimenivutia ni business model yao. Ukitazama ni sehemu kubwa automated, lakini wanaorun mifumo na kuendesha shughuli nyingi hizi ni vijana wa Kitanzania. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hiyo na hata huyo aliyewadesignia na kuwapa technology, maana yake wao kama wawekezaji waliingia naye makubaliano ya kutrain locals ili hao local waweze kufanya hii kazi. Wameshamaliza hekta karibu 2500 za kwanza na sasa wanaanza hekta 2000 zingine kupanda. Maana yake ni kwamba wametoa maombi kwa serikali ambayo mimi kama waziri wa kilimo nimeyapokea na nimewaomba waniandikie formally. Moja, wanaomba tuweze kuwaongezea eneo la kilimo na kuweza kudevelop outgrower system. Tumeanza kushirikiana nao wao kwa maana ya Tume ya Umwagiliaji, Wizara ya Kilimo, Bodi ya Sukari, Bonde la Mto Wami kwa ajili ya kudevelop bwawa ambalo sisi kama Wizara ya Kilimo tulishatenga kwamba mwaka huu litajengwa. Kwa hiyo design inaendelea, wako kwenye hatua za mwisho na wenyewe kama kampuni ya Bakhresa wanashiriki kwenye hiyo process. Na hii itakuwa ni moja ya mifano ya PPP kwenye ujenzi. Na bwawa hilo likijengwa, maana yake wakulima wa ukanda huu wa Bagamoyo itakuwa rahisi kuweza kudevelop, kuanzishwa kwa outgrowing scheme, yani wakulima wadogo wanaoweza kulima na kuuza mua wao kiwandani. Mpango walionao ni kwenda kwenye industrial sugar, na leo mimi nimewapa commitment na nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya sukari kama serikali tunaanza kuregulate uingizaji wa industrial sugar, kwa sababu tuna expansion inaendelea sasa hivi Bagamoyo, kuna expansion inaendelea Kilombero, kuna expansion inaendelea Mtibwa, kuna expansion inaendelea Kagera Sugar. Kwa hiyo viwanda vyote TPC wote wanafanya expansion na wana second level baada ya kutoka kwenye domestic ni kwenda kwenye industrial sugar. Tunaagiza zaidi ya tani 250,000, hatuzalishi kabisa za industrial sugar katika nchi. Sasa tulikofika mwaka huu, kama sio mvua nyingi, sasa hivi kiwanda cha Bagamoyo kimesimama, kiwanda cha Kilombero kimesimama, kiwanda cha Mtibwa kimesimama, kiwanda cha Kagera kimesimama. Kwa hiyo na TPC wamesimama kwenye uzalishaji. Maana yake hizi siku tunazopoteza za uzalishaji zinatutengenezea gap. Sasa mwaka huu kwa mwendo wa uzalishaji wetu tuliopata mwaka jana, kama tusingepata matatizo haya ya mvua nyingi na viwanda hivi vingefanya kazi zao kama zilivyokuwa zimepanga, mwaka huu tungekuwa tumeshafikia lengo tuliokuwa tumejiwekea la mwaka 2025. Mwaka huu tungeweza kuattain. Lakini hizi siku ambazo imetokea na tatizo lililojitokeza ni nje ya control ya viwanda, ni nje ya control ya binadamu. Mvua ni nyingi, hawawezi kuvuna mua kutoka wapi? Shambani. Kwa hiyo wana mpango wa kufanya expansion ya kiwanda chao ili madhara kama haya ya mvua nyingi yanapotokea wakati wa kuna fursa ya kuvuna, waweze kuvuna mua mwingi na wachakate mua mwingi, hata inapotokea downtime kama sasa kusiwe na upungufu wa sukari. Lakini bado wamenipa moyo, walijiwekea lengo la tani 30,000, wanaweza wasifikie tani 30,000 mpaka muda cut off time itakapofika ya msimu, lakini watakwenda zaidi ya tani 20,000 mwaka huu, ambapo itakuwa ni ongezeko kuliko walichozalisha mwaka wa kwanza wa uzalishaji wao. Kwa sisi kama wizara tunaridhika sana na business model ya kampuni ya Bakhresa, na nimeongea na viongozi waliokuwepo na nimewaambia wapeleke kwenye management ya wizara, kwenye management yao. Serikali kama nchi, tatizo la sukari tunaenda kulifanya historia. Sasa tumebaki na matatizo ya mazao mawili. Zao la kwanza ni ngano na eneo la pili ni mafuta ya kula. Kwa hiyo nimewaomba Bakhresa kwa sababu wao ni importer wakubwa wa ngano katika nchi yetu. Tukae pamoja tuangalie tunafanya nini, kwa sababu tumeshafanya mabadiliko ya sheria ndogo ya sheria mwaka huu ya kuweza kuanza kudhibiti uagizaji wa mafuta ya kula kutoka nje na udhibiti wa uagizaji wa ngano kutoka nje. Lakini hatuwezi kuanza kudhibiti uagizaji wa ngano leo wakati bado hatujawa na proper planning kuanzia shambani. Kwa hiyo kama serikali tumeshaanza uzalishaji wa mbegu sasa hivi za kutosha. Tunahitaji kuwa na uzalishaji wa zaidi ya metric tons 50,000 za mbegu kwa ajili ya kuwapelekea wakulima. Kwa hiyo kazi imeshaanza na watu wetu wa utafiti. Kwa hiyo wao kama wazalishaji wa ngano kukaa na serikali tukubaliane tufanye nini, wanahitaji nini, wasaidiwe na serikali. Cha kwanza walime ngano kama walivyofanya hivi, kwa sababu sasa hivi wanalima mua, lakini wakulima wadogo watalima, watawauzia wao. Kwa hiyo tufanye nini ili wao walime ngano na kuwe na outgrowing scheme ya ngano, lakini wakati huo tutawaruhusu kuimport the gap huko mbele. Vile vile nimewaomba waongee na management yao kwenye eneo la mafuta ya kula. Mwaka huu serikali imegawa mbegu nyingi sana za alizeti. Uzalishaji wa mbegu za mafuta kwa ajili ya kwenda kiwandani umeongezeka kutoka tani 480,000 mpaka tani 1,100,000. Wakulima wakapata stress ya namna ya kuuza mbegu zao za alizeti.